Ilipo wanangu, mkasupport, mkafanyie challenge kila kitu, mambo yakae sawa. Kwa hiyo mwanangu, katika ile goma ili jinsi lilivyopokelewa, wewe umeonaje yani upokeleaji wake kiufupi?
Mapokezi ya ngoma ni mazuri, ingawa bado kutokana labda na mfungo wa Ramadhani, labda kutokana na watu wengi pilika pilika na Kwaresma. So tunatarajia mapokezi mazuri katika upande wa video, maana yake itakuwa ni baada ya Ramadhani.
Ah, video baada ya Ramadhani.
Yeah, of course.
Point director nani?
Sasa hapo katika upande wa director hapo,
Nilikuuliza mwanzo, sitaki vitu vya baadaye baadaye kesho.
upande wa director hapo nitaka nimchukue Ivan ambaye sio yule Ivan kabisa ambaye anashuti video za kina Diamond nani, kuna jamaa anaitwa Ivan.
Yeah. Yeah.
Yuko sana sana na Koli Piano yule jamaa. Namuonaga sana yuko na Koli. Anashutia sana wasanii kama kina Aslam, kina nani. Sana nimepanga kumchukua yule.
Ndo nataka auwe baba niokoe.
Yeah, of course.
Baba niokoe, baba tuokoe.
Baba tuokoe.
Baba tuokoe anashuti director Ivan, ila sio Ivan yule nani yule, a a. Kuna Ivan mwingine naye.
Ivan Visual anaitwa.
Ivan nani?
Ivan Visual.
Ivan Vishwa, huyu anaua kinoma, ndo atakuja kufanya ile hapa Goma. Eh bwana, sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja bwana, au sio bwana? Katika changamoto zako jinsi ulizozipitia, kwa sababu bwana umesema producer ambaye ukaenda kufanya hii kafanya ile goma, sio producer mtoto, ni producer mkubwa ambaye kashafanya beat killer, namjua, na sio mimi tu, hata wewe mtazamaji unamjua, au sio bwana? Wewe mtazamaji, shabiki wa msanii hapa ambaye unatamani wewe mwenyewe kujua, bwana mwanangu alipita changamoto gani kufanya kazi na producer kama huyo hapo huyo, mpaka leo hii kakutana na yeye na kufanya naye kazi na ngoma akapata. Maana maproducer wengi wakiwa wakubwa kufanya nao kazi, ndugu yangu, kupata ngoma inakuwa kipengele.
Ni kweli kweli.
Sasa wewe ulitumia muda gani kupata ngoma yako?
Kwanza mimi hapa sijachukua muda mrefu sana kwa sababu pengine labda ni huyo beat killer nilikuwa na mtu ambaye anajuana na producer, kwa hiyo ikawa sio kazi kubwa sana, lakini kazi nilikuwa kupata hiyo connection yenyewe kwamba si unajua kwamba watu wengi mpaka kumpata producer mkubwa kumfikia inakuwa ni kipengele, na hata kama ukimfikia yenyewe unaweza kuchukua hela nyingi labda na kazi yenyewe ikacheleweshwa, ukashangaa bwana hivi hivi na hivi, sina kazi nyingi na kazi nyingi. Lakini mimi namshukuru Mungu bwana, kazi yangu imeingizwa katika listi, imewekwa, kanipa kazi yangu chap chap, nimeiachia.
Mpaka milioni ngapi?
Sasa hapo kwenye hela kusema ukweli mimi sitaki kuwatisha watu labda huko waseme labda ni hela ya kawaida ambayo hata msanii yoyote pia anaweza kuafford.
Sasa nilikuuliza lakini
Mimi hapa kwa makadirio siwezi kusema kwa sababu pia itakuwa haitaleta picha nzuri.
sababu ulienda kama au ulienda kwa support pale kwa sababu ya mtu ulienda naye.
Hapana,